Tunaendelea tulipoishia, tulikuwa kwenye somo la sita. Tunaendelea na hiyo hiyo. Majina yangu ni yale yale. Majina yangu ni yale yale, niite Enosh, niite King E, vyovyote vile Enosh Solo sawa. Sasa leo tunakwenda kugusa kitu kimoja kidogo. Tunakwenda kujifunza namna gani tunazichambua rhythm kuja kwenye solo. Vipengele ni vile vile kwamba saizi tupo kwenye ule mshiko wetu wa kulala. Tupo kwenye ule mshiko wetu wa kulala. Tulikuwa tunauita I. Kama hujafuatilia masomo ya nyuma, tafadhali naendelea kukusisitiza rudi kwenye masomo ya nyuma ili uweze kuelewa. Ukianzia hapa utaona magumu sana. Kwa hiyo anza nyuma ndipo uweze kuendelea na hapa. Tumetoka sehemu ya kwanza mpaka saizi nafikiri tunaenda sehemu ya sita, sehemu ya 6B. Kama hujapata sehemu yoyote utaniambia, nitakutumia. Okay, hiki kipande chetu tuna ndio maana nisema solo ni rhythm. Kwa hiyo jitahidi ushike ile mishiko yetu tulisema I, tulisema hii V, wengine wanaita M, wengine na hii pia ni M, alafu hapa C. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia hivi mishiko hii mitatu, ndipo hiki kipande ndio kinatoka humu tunachojifunza leo, na vipande vingi vinatoka humo kwenye hiyo mishiko. Kwa hii engo yetu iko hapa, kutoka kwenye I tumebana hizi nyuzi tatu, tumebana hizi nyuzi tatu, alafu tumekuja tumeruka reli hizi mbili, tumekuja kubana uzi wa kwanza mwishoni. Umeona? Kwa ndio hii. Sawa. Unaanza unabana kwanza nyuzi 1 2 3 4, 1 2 3 4. Hizi zote unazibana kwanza kabla hujapiga hii hapa. Kwa unapiga, umeona? Huo wa usawa ulivyoruka hizi mbili, unaruka hapa huo wa usawa, na hapa katikati utaruka mbili, afu utapiga uzi sio wa kwanza tena, utakuwa uzi wa pili. Sawa. Kwa hiyo itakuwa ni unaivuta hii. Umeona? Nyuzi ya pili. Umeona? Kumbuka tukiwa hapa chini tutaruka mpaka hapa, afu tutashika huu hapa uzi wa pili. Sawa? Tutashika uzi huu wa pili. Afu tunaivuta, afu tunashika uzi huu hapa wa pili. Utavumilia, tunatumia leo pete ya mchongo ligumu kweli. Kwa hiyo kunuku nyuzi ni kawaida tu. Umeona? Sawa. Unaivuta afu Unakuwa kama unarudi ulikotoka. Si ndio? Maana tulikuwa ni hapa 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 hapa, ambao ni hapa hapa, kwa hiyo tunakuja ni hapa. Umeona? Okay, ni hapa mbele, sorry, ni mbele, alafu tunarudi kama ilivyo mpaka tena penye nukta yetu hii hapa. Kwa kutoka hapa tunakuja hapa, yani tulikuwa hapa, zishike hizi njia hapa, tunakuja hapa, unaruka reli moja, unakuja unaruka tena reli moja. Ah, no, unaruka hapa, ukitoka hapa unaruka reli moja, hapa unaruka mbili, moja mbili. Kwa hiyo inakuja hapa. Kwa ni sawa, kutoka pale tulipokuwa tumeruka moja na kuanzia hapa tulipokuwa tumeruka mbili. Kwa hiyo tunaanzia hapa tulipokuwa tumeruka mbili kurudi moja. Wakati huo unakuwa umeshika nyuzi ya tatu na ya kwanza chini. Kwa hiyo ukipiga tundulote unavuta, umeona? Afu unavuta hii nyuzi ya tatu mpaka hapa. Kwa lugha rahisi, tulipokuwa tumeanzia unahesabu reli kutoka hapa, unahesabu reli 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo utaruka mpaka kwenye reli ya tano. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo utaruka kutoka hapa mpaka reli ya tano, sawa? Kwenye nyuzi ya chini ukihesabia. Nyuzi ya kwanza unaruka reli mbili, unakuja hapo palipokuwa ya kwanza, unaanzia juu, unaruka reli mbili tena, hapa unaruka reli moja moja. Umeona? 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 Unakuja ni V kutoka kwenye kulala kona. Umeona? Wow, V tunaongezea na nyuzi ya kwanza mwisho hapa, afu unapiga kupiga nyuzi ya kwanza huku, sawa, kutoka kwenye kidole chako hiki cha nyuzi ya nne, panapofuata kidole unaenda kushika nyuzi ya chini kabisa. Umeona? Ah, kone. Then unakuja nafikiri hii hapa, hii nilifundisha kwenye somo lililopita, kwa hiyo haiwezi kukusumbua kwa sababu hii hapa ni kulala kama kawaida. Hii ni C, ni C, si ndio? Ni mshiko wa C, sio KC, ni mshiko wa C, si ndio? Ukumbuke tuko KG, sawa? Ukumbuke tuko G.
Hiyo nyuzi ya tatu, nyuzi ya nne. Hapa unapoanza unaruka nyuzi ya tatu. Hii nyuzi ya tatu unairuka. Umeona? Ukitaka anza na zoezi hilo hapo. Alafu hizi zinashuka, hii ya mwisho inapanda. Unaona pete? Hizi hii inapanda. Kwa hiyo hizi zinashuka, ila nyuzi ya kwanza inapanda, sawa? Alafu kumbuka nilifundisha hiki kitu kuzivuta nyuzi bila kuzishika, zinasaidia kutengeneza ladha. Umeona hiyo kivuta? Unaona hiyo kuivutavuta? Usiguse nyuzi nzima nzima hivi bila kuishughulisha chochote. Nafikiri hiyo itakusaidia. Kwa ni hivyo, tukutane tena kwenye somo linalofuata. Sehemu ambayo hujaelewa utaangalia hizo namba ziko WhatsApp hapo, utaniambia wapi hujaelewa, then nitarudi tena kuelekeza. Basi niseme asante kwa kunifuatilia. Sambaza hii video haraka iwezekanavyo. Kadri zinavyotembea kwa kasi ndio zinanipa moyo wa kuachia video nyingine haraka haraka. Kwa hiyo sambaza linki kwa kasi ili iende haraka. Hapo ndio inanipa mimi kwenda mbele haraka zaidi. Okay, tukutane somo linalofuata.